Nataka leo nikupe somo moja zuri sana ambalo litakusupport kwenda mahali kuomba, alafu na uweza wa Mungu utakuwa juu yako. Tutatumia vitabu viwili vya kusoma. Tutasoma Zaburi ile ya 23 mstari wa 5 na tutasoma pia kitabu cha Waamuzi 14:18. Vitabu viwili tu ndio Mungu alivyotupa siku ya leo vitakavyotusaidia kuweza kupata wasaa wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha kwanza nimesema ni kitabu cha Zaburi ya 23 mstari ule wa 5. Mstari ule wa 5. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu tutaenda kusoma kwenye Waamuzi. Na wakati huo ukiwa unaandika hayo masomo au hayo maandiko ambayo Mungu ametupa, sema amen. Kama tungekuwa tunatengeneza kichwa cha somo, tungesema meza imeandaliwa kwa ajili yako mbele ya watesi wako. Narudia tena. Meza imeandaliwa kwa ajili yako mbele ya watesi wako. Nani yuko hapa ameshaanza kuelewa aseme amen. Na leo hii, kwa sababu neno hili ni la kinabii, nina uhakika kabisa Mungu atafanya jambo kwenye maisha yako na litaleta matokeo ambayo mtu yeyote akisikia atashangaa. Watesi wako akisikia watashangaa. Maadui zako wakisikia watashangaa. Watasema ni nani aliyemwezesha? Bali atakayekuwa amekuwezesha ni yule muandaa meza mbele ya watesi wako. Na leo hii Bwana atakuandalia meza kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen, amen.
Zaburi ya 23 mstari ule wa 5.
Biblia inasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Hebu rudia tena.
Zaburi 20.
Hili andiko tulisome kwa upana kidogo kwenye ulimwengu wa roho. Sema amen.
Amen.
Anaanza kwa kusema waandaa meza mbele ya watesi wangu. Alafu
machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu.
Umenipaka mafuta kichwani pangu.
Na kikombe changu kinafurika.
Na kikombe changu kimejaa top top.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu.
Wema wako na fadhili zako zitanifuata siku zangu zote.
Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele ili niuone uzuri wa Mungu alionitendea. Sema amen.
Amen.
Nani anataka ajifunze aseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma neno hili, kitu cha kwanza lazima ujue meza ni nini. Meza maana yake ni heshima ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yako. Tunaposema meza kwenye maandiko, tunazungumza ushirika wa kimungu unaokuletea heshima kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Cha kwanza iko meza, na cha pili wako watu wanaitwa watesi. Biblia inasema ataandaa meza mbele ya macho ya watesi wako. Maana yake hao watesi wataiona meza imeandaliwa kwa macho yao. Kwa lugha rahisi, they becoming to be witness. Wanapaswa wafanyike kuwa mashahidi wa baraka ambazo Mungu anaenda kukubariki. Nasema hivi, wako watesi lazima wakae mahali watazame kwa macho yao vile Mungu ambavyo amekubariki. Na ndivyo ambavyo jioni ya leo tutaomba na Mungu atakubariki na wao watakuwa mashahidi kwa jina la Yesu.
Amen.
Nani anaamini aseme amen.
Amen.
Unajua kuna muda Mungu anaweza kukubariki kwenye siri. Yaani akakubarikia sirini, ukafunga ndoa huko huko kimya kimya. Anawezekano kabisa Mungu akakubariki alafu watu wengine wasijue kama wamekubariki. Lakini Mungu anaposema nitaandaa meza mbele ya macho ya watesi wako, maana Mungu akiwafanya kuwa mashahidi, maana waliokupinga Mungu anataka waonyeshe kwamba haujaweza kwa nguvu zako, bali kwa uweza mkono wa Bwana umekusaidia kuweza kufanikiwa. Na leo hii baraka za Mungu zitakuwa pamoja na wewe kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen, amen.
Nasema baraka za Mungu zitakuwa pamoja na wewe kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Watesi wako watakuwa mashahidi wako. Sema amen.
Amen.
Meza inaandaliwa. Kuna mtu yuko hapo aseme amen.
Amen.
Kuna mtu yuko hapo aseme amen, amen.
Amen, amen.
Kuna mtu yuko hapo aseme amen, amen.
Amen, amen.
Watesi wako wengi sana. Unajua hata huduma hii wako watesi wa huduma. Wanasimama ili kuhakikisha huduma inateseka. Tunaposema mtesi, maana yake yeye kazi yake ni kuhakikisha unateseka. Anaweka magonjwa ndani yako, akuone unaenda hospitalini, akuone unasema nasikia maumivu, nasikia ganzi kwenye mwili. Mtesi amekaa pembeni, alafu anasikilizia vile ambavyo unateseka. Wako watesi wa huduma ambao kazi yao wanataka kuona kabisa kanisa haliko hapa. Lakini Mungu yeye anasema nitaandaa meza mbele ya watesi. Manake macho ya watesi yanaweza kuona vile Mungu alivyotuandalia baraka. Na itafika wakati kwamba kwa sababu walikuwa wanajua huduma ni ya Nyeburu, Mungu atanipandisha juu ya mataifa. Kwa Mungu akitaka kumuinua mtu ambaye watesi walimpinga, waliopinga wakasema huduma haitakuwepo kwenye ardhi hapa, siku akiwasha TV zao wataniona kwenye TV zao kwa macho ya kwao. Hapo ndipo ambapo Mungu anaandaa meza mbele ya watesi wako.
Amen, amen. Amen, amen.
Akiwasha ka smartphone na bando ni la kwake, atausukuma chini, alafu ataona Pastor Mbasha anatokezea na sura yake.
Hallelujah, hallelujah.
Hivyo ndivyo Mungu anavyoandaa meza mbele ya watesi wako.
Amen.
Na leo hii Mungu akuandalie meza mbele ya watesi wako kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Nasema Mungu akuandalie meza machoni pa watesi wako.
Napokea.
Anayeamini aseme amen.
Amen.
Anayeamini aseme pamoja na mimi amen.
Amen, amen.
Andaliwa meza na Bwana.
Amen.
Nasema andaliwa meza na Bwana.
Amen.
Tikisa jirani yako moja, mwambie unaandaliwa meza na Bwana. Mwambie tena unaandaliwa meza na Bwana. Rudia mara ya mwisho, mwambie unaandaliwa meza na Bwana. Nani yuko hapa aseme amen? Nani yuko hapa aseme amen?
Amen.
Nani yuko hapa aseme amen?
Amen, amen.
Nani yuko hapa aseme amina?
Amen, amen.
Mungu atatuandalia meza.
Amen.
Na maombi ya leo Mungu akuandalie meza.
Amen.
Maombi yangu ya siku ya leo Mungu akuandalie meza.
Amen.
Mbele ya macho ya watesi wako Mungu akuandalie meza.
Amen, amen.
Unajua wanaweza wakawa wameweka ugonjwa kwako, lakini Mungu akiandaa meza ya uponyaji kwako, watakuja watashangaa ni kitu gani kimekuponya, lakini Mungu amekwisha kukuponya. Watasema ugonjwa huu hauponeki, lakini wewe umeponaje? Ni Mungu ameandaa meza kwa ajili yako. Kuna watu walizuia usimiliki pesa, usijenge nyumba, usiwe na kwako, lakini leo hii Bwana ataandaa meza, utamiliki vya kwako na wao watakuwa ni mashahidi wa baraka zako. Vile Mungu atakubariki watashuhudia kwa macho yao wenyewe.
Amen. Amen, amen, amen.
Anayeamini aseme amen.
Amen.
Anayeamini aungane pamoja na mimi aseme amen.
Amen, amen.
Sema ninaandaliwa meza
Ninaandaliwa meza kwa ajili yangu.
kwa ajili yangu, maadui watashangaa.
Adui watashangaa.
Nani yuko hapo aseme amen?
Amen, amen.
Sasa sikiliza nikwambie, andiko hili ukilisoma ni jepesi sana, lakini utatumia muda mrefu sana kupita kwenye changamoto, kwa sababu katika hili andiko ni kweli iko meza, ila kuna kitu kinaitwa kuandaliwa meza. Tunaposema kuandaliwa meza, maana yake ni kahatua kafupi ambako unakasubiria meza yako ikamilishwe, vile vitu vinavyoandaliwa kwenye meza yako. Maanake ili meza iandaliwe, kuna moto ambao unatakiwa uweze kuivisha vyakula, uivishe vyakula uvipendavyo, ndio viletwe katika meza ulioandaliwa. Hakuna meza inaandaliwa chakula ambacho hakijapikwa. Lazima chakula kipitishwe kwenye moto, iwe ni pilau, iwe ni wali, lazima upite kwenye moto alafu uweze kuletewa kwenye meza yako. Nisikilize nikwambie, mwana wa Mungu unayenisikiliza siku ya leo, yako majira ya kuandaliwa meza ni yale majira ambayo mwanadamu aliyeahidiwa mema na Mungu anapita katikati ya moto, anapita kwenye majaribu, anapita kwenye msongo wa ugumu wa maisha, lakini ni wakati ambao Mungu anauandaa meza kwa ajili yako. Hata kama leo unapita kwenye nyakati ngumu, huo ni wakati wa kuandaliwa meza kwa ajili yako.
Amen, amen.
Hata kama leo unapita kwenye aibu na fedheha, lakini ni wakati wa kuandaliwa meza kwa ajili yako.
Hallelujah.
Natangaza huo ni wakati wa kuandaliwa meza kwa ajili yako.
Amen, amen.
Mtu mmoja Bwana anamwandalia meza, nayo meza itajazwa kila aina ya chakula ukipendacho. Mungu ameandaa kwa ajili yako. Anayeamini aseme amen pamoja na mimi.
Amen, amen.
Unajua hapa kwenye kuandaliwa meza ndio huwa panaleta changamoto sana. Hivi umewahi kwenda mahali unasikia njaa, alafu wenye nyumba wanakuambia subiria kidogo tukutengenezee chakula. Njaa yako inakwambia wanachemsha nini muda wote, mbona haviivi? Kwa nini wasiivishe chap chap? Alafu wao wanakuambia tunakupikia nyama, na wewe kweli ndani ya moyo unasikia kuiva kwa nyama. Nikwambie kabisa, kama utataka vidogo utavipata kwa udogo na kwa haraka. Kama ukitaka mlenda unachemshwa dakika 2 na unaiva, lakini ukitaka nyama lazima ichukue masaa ili ikae sawa sawa, itafunike sawa sawa.
Amen.
Yako majira ya kupita kwenye moto, haijalishi umepita miaka mingapi, ila ninachoamini iko saa ya Bwana kuandaa meza ikamilike kwa ajili yako.
Hallelujah.
Na ninaachilia neema hiyo, meza ya Bwana ikuletee matunda kama yazungukavyo kwa nyumba yako.
Amen.
Meza ya Bwana ikuletee uzima kama ulivyo uzima kwa nyumba yako. Meza ya Bwana ikuletee heshima kama ilivyo heshima kwa nyumba yako.
Napokea.
Mungu aachilie neema hiyo kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Napokea, napokea. Amen.
Watu wengi kwenye kuandaliwa meza hawataki, wanataka shortcut. Wanataka wapite hapa waende pale. Ila kuna wakati wa kuandaliwa meza. Pastor Mbasha ambaye leo hii unaweza ukaniona, alafu kuna mtu mwingine akanisikia mahali, anaweza akajua labda huyu ni mtu tu amekuja from nowhere. Ila kuna majira ambako Mungu alikuwa anaandaa meza. Yaani wakati ule hata hivi vyombo tulikuwa hatuna, tunaanza kuimba na kuomba. Katikati ya kuomba unashangaa hii madhabahu inaanguka, inaangukia mbele. Mnaacha kwanza, mnaanza kuirekebisha. Hamuendelei tena na ibada, mnaanza kuiweka vizuri ikae sawa sawa. Lakini Mungu akiwa anakupitisha kwenye huo wakati, sio wakati wa kukata tamaa, ni wakati ambao Mungu anaiandaa meza. Meza ikikamilika utakula manono kutoka kwa meza ya Bwana. Meza ikikamilika heshima itatokea kwa nyumba ya Bwana.
Amen.
Ninaachilia neema hiyo ije kwako kwa jina la Yesu aliye hai.
Napokea.
Naachilia neema hiyo ije kwako kwa jina la Yesu aliye hai.
Napokea, napokea.
Unajua unaweza ukapita kwenye wakati hauna kazi, hauna biashara, hauna hata mtu ambaye anakutia moyo. Mimi nataka nikwambie sio shida. Niko na neno lako la kinabii siku ya leo. Mungu anaenda kuiandaa meza mbele ya watesi wako.
Amen, amen.
Mungu anaandaa meza kwa ajili yako.
Amen.
Haijalishi itachukua muda gani, lakini Mungu akiandaa siku moja italeta heshima.
Amen.
Biblia inaniambia alikuwako mtu anaitwa Mefibosheti. Mefibosheti alikuwa ni mtoto wa nyumba ya Sauli. Biblia inasema na wakati huo Israeli ilikuwa ina vita. Wakati wanapambana, Biblia inasema kulikuwa na kijakazi anaitwa Siba, akamwangusha yule mtoto akapata ulemavu. Biblia inasema yule mtoto akafichwa kwenye nyumba za Makiri. Miaka ikapita mingi sana, baba yake akawa amekufa, lakini yeye amekaa kwenye nyumba ya mateso. Tunaposema nyumba ya Makiri, manake ni nyumba ya udongo, nyumba ya kudharaulika. Mtoto wa utoto wa ufalme, lakini amekaa kwenye nyumba za mateso. Biblia inasema ikafika kipindi cha utawala wa Daudi. Daudi akauliza akasema, je, hajasalia mtu hata mmoja wa nyumba ya Sauli nimtende yaliyo mema? Sikiliza nikwambie, huyu alikuwa ni mwana wa mjukuu, anamaanisha ni mjukuu wa Sauli. Biblia inasema akaletwa mbele yake. Daudi akasema andaeni meza kwa ajili yake. Wakakaa kwenye meza. Yule aliyekaa kwenye nyumba ya Makiri anashangaa meza imeandaliwa kwa ajili yake. Na leo hii nakutangazia meza inaandaliwa kwa ajili yako. Nasema meza inaandaliwa kwa ajili yako.
Amen. Amen, amen.
Meza inaandaliwa kwa ajili yako.
Amen.
Anayeamini aseme amen.
Amen, amen.
Naongea na mtu mmoja.
Amen.
Yamkini ulikuwa na biashara, umejaribu imefilisika. Yamkini ulikuwa na kazi, umefukuzwa kazini. Yamkini ulikuwa unategemea mahali upate fedha, lakini fedha haijaja. Mungu hajakusahau, Mungu amekukumbuka. Leo Mungu hajakusahau, anaandaa meza kwa ajili yako.
Amen.
Biblia inaniambia alikuwako mtoto mmoja.
Amen.
Biblia inamtaja kama mwana mpotevu. Biblia inasema aligawanyishwa urithi na baba yake, akapewa fedha, akaondoka, Akazitumia zikaisha. Biblia inasema akaanza kula pamoja na nguruwe. Wako watu ambao mlikuwa na biashara, mlikuwa na kazi, mlikuwa mmeajiriwa mahali, lakini leo hii maisha yako ni sawa na mtu anayekula na nguruwe. Chochote kile unataka, unatamani ule nyama nyingi za kutosha, lakini hauna pesa, unaishia kwenye dagaa. Ni sawa na mtu huyu anapata chakula ila ni chakula cha nguruwe. Leo hii Biblia inaniambia yule mwana mpotevu alipowaza moyoni mwake, akaadhimia moyoni mwake, akasema, watumishi wangapi wako kwa baba yangu ambao wanakula na wanakunywa na wanalipwa. Mimi nitaondoka leo niende kwa baba yangu, sitakuwa kama mwanae, nitakuwa kama mtumishi. Akinilipa sawa na asiponilipa sawa, lakini maadamu nipate pakulala tu, nipate pakula chakula tu. Biblia inasema alipokuwa anarudi nyumbani kwake kwa baba yake, anafika njiani, baba yake akampokea, akamuwao, akamwambia karibu mwanangu, karibu, hapa ni kwa baba yako. Akawaagiza watumishi wake, akawaambia mvikeni mavazi mengine mazuri. Akawaambia watumishi, andaeni karamu. Karamu maana yake andaeni chakula, nataka kula na mwanangu. Wakakaa mezani wakala chakula. Haijalishi umepoteza kazi, umepoteza biashara, nimetumwa na Bwana nikwambie, nimetumwa na Bwana nikutangazie ya kwamba Bwana anaandaa meza mbele ya watesi wako. Waliochekelea kuanguka kwako watajiuliza imekuwaje.
Amen.
Ambao walitaka wewe udhaibike watashangaa imekuwaje. Nasema Bwana anaandaa meza mbele ya macho ya watesi wako.
Amen.
Anayeamini aseme amen.
Amen.
Mungu anaandaa meza, na akikuandalia meza, everything is going to be good.
Amen.
Kila kitu kitakuwa maradufu. Nani anaamini aseme amen?
Amen.
Naongea na mtu ambaye ulifanya biashara imeshindikana, imeharibika, imeharibika. Mimi najua sio wewe ulioharibu hiyo biashara. Wako watu wameharibu biashara. Hakuna mtu ambaye anaenda kufanya biashara akiwa anatumainia kushindwa biashara. Kila anaenda kufanya biashara anaiheshimu biashara, anaipenda biashara, ndio maana ana wazo la kuanzisha ile biashara. Lakini kinachotufanya biashara zife ni zile roho za watesi. Kina babu na bibi walisema hakuna mtu wa kumiliki na kutawala. Roho ile bado inatesa familia. Ni roho za watesi ndio zinazozuia sisi tusiwe na biashara Dar es Salaam. Ila leo hii Bwana hatafanya biashara Dar es Salaam, utafanya kimataifa, kwa maana anaandaa meza mbele ya watesi wako. Anayeamini aseme amen.
Amen. Amen.
Bwana anaandaa meza. Bwana anaandaa meza.
Amen.
Bwana anaandaa meza.
Amen.
Nadhani kuna mtu hajanielewa. Kama sio wewe unaandaliwa meza, basi Bwana andae meza kwa ajili yangu. Nasema Bwana andae meza kwa ajili yangu. Nasema Bwana andae meza kwa ajili yangu.
Amen.
Nasema Bwana andae meza kwa ajili yangu.
Amen. Amen.
Roho Bwana akuandalie meza leo.
Amen.
Narudia tena, Roho Bwana akuandalie meza leo.
Amen.
Ujumbe huu ni wa mtu ambaye anapita kwenye majaribu fulani ya kiuchumi. Fedha imeondoka, haiko. Mimi najua ni wakati wa moto kuandaa chakula kije mezani. Lakini leo kwa neema hiyo hiyo, kwa neema hiyo hiyo, na kwa sauti ya agizo la neno la Bwana, ninataka nikwambie Bwana anaandaa meza kwa ajili yako.
Amen.
Nataka nikuthibitishie Bwana anaandaa meza kwa ajili yako.
Amen.
Mwanangu, hautokufa ukiwa maskini.
Amen.
Hautokufa ukiwa kwenye hiyo hali. Hautokufa ukiwa na hayo magonjwa. Bwana anaandaa meza kwa ajili yako.
Amen.
Nasema Bwana anaandaa meza kwa ajili yako.
Amen. Amen.
Ziko meza za furaha. Watu wengine mtapewa meza za furaha. Mtafurahia kuona wokovu wa Bwana kwenye maisha yenu.
Amen.
Mtafurahia kuona wokovu wa Bwana kwa ajili yenu. Unajua meza ya furaha ni hii. Mungu wetu alikuwa amewaacha Israeli miaka 400 wamekaa kwenye utumwa. Wanateswa, wanateseka, wanaongezewa uzito wa kazi. Alafu wamekaa muda mrefu sana wakiwa na njaa. Muda mwingine wanafanyishwa kazi. Lakini Mungu amewaacha tu miaka 400.
Wengine walikufa, Mungu ametulia tu. Lakini Mungu alipowatoa akawapeleka mpaka bahari ya Shamu. Wakafika pale wakaona makaburi mengi sana. Lakini Mungu akawavusha pale. Alipowavusha pale, wale watu wakaimba wimbo wa kumshukuru Mungu wa Musa. Wakasema ni nani awezaye kuigawa bahari kama Mungu wa Musa? Wakamshukuru Mungu sana. Walipomshukuru Mungu tu, angalia miaka 400 yote ilikuwa ni miaka ya Mungu amekoka moto kuivisha vyakula. Angalia wapi sasa Mungu aliivisha vyakula. Ukisoma walipovuka bahari ya Shamu wakaingia kwenye jangwa, Biblia inasema Mungu akatuma mikate ikaja usiku. Walipoamka asubuhi mikate iko kwenye umande, wakakusanya mikate kwa idadi wanaotaka. Wasiojua mikate imetengenezwa wapi, wakamshukuru Mungu akashiba. Alafu Mungu akamwambia hata kama mmekula mikate kiasi gani, msiweke ndani ya nyumba zenu, kuleni mshibe ili na kesho niwalete. Wana wa Israeli wakachukua mikate wakaiweka ndani ya nyumba zao, wakasema hatumwamini Mungu wa Musa, kama amekaa miaka 400 kimya, hatutoweka mikate ikaishia tumboni, tunatunza mingine tule kesho. Biblia inaniambia walipoiweka ndani, asubuhi wakakuta mikate yote imeoza, imeliwa na funza. Mungu hakukaa kimya. Ilipooza kesho tena Mungu akaleta kwale, akaleta na mana. Manake kwale ni kuku waliotengenezwa na Mungu mwenyewe.
Amen.
Sema amen, amen.
Amen, amen.
Hivi kuna mtu amekula kwale hapa? Kuna mtu amekula kwale? Sikiliza vizuri, usoma Biblia vizuri. Musa wakati anaondoka alimwambia hivi Farao, Farao turuhusu sisi twende tukamwabudu Mungu wetu. Alafu akaulizwa na Musa, akaulizwa na Farao, haya unaenda endaje? Akasema sisi tunaenda na wake zetu, tunaenda na waume zetu, tunaenda na watoto wetu, tunaenda na mbuzi, tunaenda na ng'ombe, tunaenda na kuku. Yaani kwa kifupi akamaliza akasema na kila tulicho nacho tutaenda nacho. Elewa vizuri, sio kwamba hakwenda navyo. Ni kweli waliondoka na mbuzi, ni kweli waliondoka na kuku, ni kweli waliondoka na chochote, lakini hakikuwasaidia chochote. Walipofika mahali fulani walimaliza mbuzi, walimaliza kuku, walibaki na watoto wao tu na njaa zao tu. Lakini Mungu akaona, mimi ni Mungu, hakika hawa niliwaandalia meza. Miaka yote hii wamepita kwenye moto, leo hii nataka niwalishe chakula cha kimungu. Mungu anakuletea kwale, unakula kwale, ameokwa katika mbingu za Bwana.
Amen.
Hivi wewe usichukulie kawaida. Mungu anakuletea kwale ameiva. Lakini ni raha iliyoje. Mungu anaandaa chakula, anawaletea chakula, anawapa chakula. Watu hao hawana shukrani, wanaambiwa msiweke ndani, wao wanaweka ndani, lakini kesho Mungu bado anawapatia tena. Manake Mungu akiandaa chakula, na kile chakula huwa kinabadilika, kinakuwa ni chakula chenye matokeo. Hata adui zako wanashangaa, hata watesi wako wanashangaa, kina Farao wanashangaa, kwa sababu walijua kwa namna walivyoondoka wasingeweza kufika kwenye nchi ya ahadi, kwa sababu wameondoka chakula hakiwatoshi. Lakini Mungu aliwaandalia chakula kwa aina ya ajabu. Aliandaa meza hata mbele ya watesi wao. Nani anaamini aseme amen kwa jina la Yesu?
Amen, amen.
Na Mungu ndio Mungu hivyo huandaa meza. Ukisoma Biblia utagundua wakoma wanaenda mahali hawana nyayo, lakini kishindo kinapiga, majeshi yanakimbia. Yale yaliyokuwa yanatisha Israeli wanakimbizwa na wakoma, ili mradi Mungu awaandalie chakula Israeli wale. Na ndivyo itakavyokuwa kwako kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Haijalishi wamezuia kiasi gani, wametesa kiasi gani, ila niko na neno la Bwana, yeye anakuandalia meza mbele ya watesi wako.
Amen.
Hauandaliwi na mwanadamu, hauandaliwi na Pastor Mbasha, anayekuandalia ni Bwana mwenyewe.
Amen.
Nasema Bwana anakuandalia meza mbele ya watesi wako.
Amen, amen.
Hakuna awezaye kuzuia.
Amen.
Ikiwa ni Bwana anaandaa, hakuna anayeweza kuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilipokuwa nasoma hili andiko nikabarikiwa mahali Daudi anasema hivi, na kikombe changu kimefurika. Nikagundua kumbe Mungu akitaka kuwashangaza adui zako hawashangazi mara moja, anawashangaza double double. Yaani walifunga tumbo wakasema hautazaa, Wakatesa uzao wako, alafu Mungu akitaka kukupa watoto anakupa mapacha, anakupa uzao mara nyingi nyingi. Maana yake Mungu anawaonyesha kuwa yeye ni Mungu ambaye akibariki anaachilia maradufu, akiachilia baraka anaachilia kwa kufurika.
Amen.
Kama Daudi aliona hivi, na wewe ukaone kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Na wewe ukaone baraka hizi kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Nasema na wewe ukaone baraka hizi kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Uende upokee baraka double double.
Napokea.
Pokea baraka double double.
Napokea, napokea.
Kila kitu kitokee kwa kufurika.
Amen.
Ulikuwa na kabiashara kamoja, Mungu akupe biashara ya pili na tatu na nne na tano mpaka ya saba.
Amen, amen.
Neema hiyo ije kwako kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Mungu akuandalie meza mbele ya watesi wako.
Amen.
Mungu akuandalie meza mbele ya watesi wako.
Amen, amen.
Anayeamini aseme amen.
Amen, amen.
Kitabu kile cha Waamuzi 14
Waamuzi 14 mstari wa 18, Biblia inasema, nao watu wa mji wakamwambia siku ya saba kabla ya jua kuchwa, ni kitu gani kilicho tamu kuliko asali?
18.
Ni kitu gani kilicho na nguvu kuliko simba? Naye akawaambia kwamba hamkulima na mtamba wangu hamngekitambua kitendawili changu.
Nani aseme amen?
Amen.
Nani aseme amen?
Amen.
Huyu ni mtu mwingine anaitwa Samsoni. Samsoni alikuwa amekutana na Wafilisti. Samsoni ameweka mashindano na Wafilisti, kwa sababu Wafilisti ilikuwa ni taifa pinzani kwenye Israel. Na ukumbuke kwamba Samsoni alikuwa ni Muisrael. Kuna mtu anaelewa aseme amen. Lakini hawa Wafilisti ndiko mahali ambako anatoka huyu Delila. Na Samsoni anatoka kwenye taifa la Bwana. Biblia inasema ikawa wakati wa kitendawili chake. Wale waliosema atoe kitendawili walikuwa ni watesi, kwa sababu walimpa masharti ambayo hawezi kuyafanya na hawezi kutimiza. Wanamwambia aende alete joho za nguo nyingi kwa kiasi ambacho hata angeenda kwa Waisraeli asingefanikiwa kuzipata joho hizo. Akamshika yule simba akamwangamiza, alimchana chana kwa mikono yake. Baadaye wakaona tu ushindi umetokea, wakarudi. Ila baadaye Samsoni alipokaa akatulia, akasema mbona hizi nguvu za kumlalua simba kiasi hichi sikuzielewa zimekaaje? Ikabidi Samsoni arudi aende ashuhudie, je, kweli simba alikufa au ni kitu gani Mungu amefanya? Biblia inasema alipofika kwa simba ikiwa ni siku yake ya tatu, alipotazama ndani ya simba akashangaa kuona nyuki wameweka asali ndani ya tumbo la simba. Yaani mzoga wa simba uko pale, lakini nyuki wameingia, na ndani ya hizo siku nyuki wametengeneza na asali nyingi tamu ya kutosha. Nani anaamini aseme amen, amen.
Amen, amen.
Alienda kuhakikisha kama simba amekufa, simba yuko kweli, na yeye anashangaa, anakuta ndani ya tumbo la simba ndo kuna asali na nyuki wapo. Akasema kwa sababu nimeshaona haya, narudi kwa watesi wangu. Si wananitesa mimi, ni wale na simba, na mimi nataka niwatese kidogo. Akaenda akamwambia, jamani, nina kitendawili, yeyote atakayepata basi mimi nitakuwa ninajua kabisa ako na hekima, na bado pia itathibitisha kwamba ninyi ni washindi, mimi niko chini yenu. Akawaambia, mimi kitendawili changu ni kimoja. Kitendawili ni hichi. Yupo mwenye nguvu, lakini huyu mwenye nguvu ndani yake pakatoa asali. Anawaambia ndani ya mwenye nguvu huko ndiko kukatoa asali, na nyuki wakatengeneza huko. Akawauliza hicho kitu ambacho ilikuwa ni kitendawili kiko very parable, kimewaficha wasiweze kujua kitu gani ambacho anakisema. Alafu akawaambia hata niwapatie siku 7, ninyi tafuteni mtapata maana yake. Lakini najua hakuna mtu yeyote kwenye nyumba ya Wafilisti awezaye kuyajua hayo. Nani anaelewa aseme amen?
Amen.
Nani anaelewa aseme amen?
Amen.
Kumbe alikuwako mtu mmoja ambaye yeye ni very leakage, anatoboza siri za Samsoni. Akaenda akawaambia, yule ni yule simba ambaye alimuua siku ile. Kule ndani kule kuna kitu kimejitengeneza. Sasa huko mimi sitaki kujua majibu yalikaaje, maisha yaliendaje.
Ila mimi nataka nikuletee wewe ujumbe wa kimungu uweze kufunguliwa na uende mahali ambapo Mungu anataka uende.
Amen.
Nani anaamini aseme amen kwa jina la Yesu?
Amen, amen.
Jambo ambalo nataka ujifunze hapo, nataka nikufundishe kwa habari ya simba. Ukisoma pale inasema kwa mwenye nguvu. Manake simba ndiye mwenye nguvu. Simba akiunguruma hata chochote kile kikisikia kinaweza kikatutisha. Unajua, tuvute picha sasa hivi simba anaingia tu hapa ghafla hapa ndani. Mnageuka tu wote, huyo simba. Twende mbele turudi nyuma. Mliookoka mniambie ukweli, mtabaki na mimi hapa au wakati mnahangaika kubaki na mimi Pastor Mbasha nimesharuka huko juu? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna mwingine anaweza kusema mimi niko tayari na baba yangu. Anakinga hivyo. Sio kwa simba wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi sikatai, unaweza ukasimama pale ukakinga, ila sio kwa simba. Unaweza ukafanya hivyo ukajua ni toi, akiunguruma ndio utajua pa kutokea. Lakini Biblia inasema hivi, huyu simba kwa sababu yuko na nguvu, alikuwa ni mtesi wa Samsoni. Kwa watesi wa Samsoni alikuwa ni simba kwa wakati huo. Kwa anatakiwa amtese Samsoni, amuue Samsoni, amwangamize Samsoni. Samsoni akamkamata, akamlalua, akamchana. Kwa sababu Samsoni hakumchana yeye, alimchana kwa mkono wa Bwana. Kwa alirudi kuthibitisha, je, ilikuwa nini kimetokea mpaka simba na meno yake hakuweza kumdhuru hata kidogo. Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Yako magumu ambayo unapitia na yamekuwa kwako, unaona yana nguvu kuliko wewe, lakini uko mkono wa Bwana uwezao kukusaidia. Na huo mkono wa Bwana uwezao kukusaidia ndio huo ambao unafanya maajabu. Tunatumainia simba akifa, mnisikilize vizuri. Tunatumainia simba akifa anatakiwa aoze funza waonekane, kwa sababu ni mzoga. Lakini simba huyu wa Samsoni ni wa ajabu. Baada ya funza kutokea, wanatokea nyuki na asali ndani yake. Nani anasoma Biblia elewa seme amen.
Amen.
Nani anasoma Biblia seme amen.
Amen.
Yaani hata waliofumbiwa mithali hii wasingeifumbua kwa sababu haingii akilini. Mzoga umekufa alafu nyuki aweke asali ndani. Itakiwa pale waonekane funza. Lakini kwa uweza wa Bwana wakaonekana nyuki. Na wale nyuki hawakuwa wenyewe peke yao, walikuwa na asali ndani yao. Maana yake kumbe katikati ya majaribu Mungu anaweza kuruhusu baraka zikufuate. Ndio maana katikati ya majaribu ya Ayubu tunaona sura ya 42 Ayubu anazidishiwa mara 7 7. Unaweza ukaona pita kwenye magonjwa mchana, alafu jioni unashangilia kuponywa na Bwana. Unaweza ukaona pita kwenye dharau, watu wanakunyanyasa, alafu kesho asubuhi unaamka ukiwa kwako na unamiliki vya kwako.
Amen, amen.
Katikati ya majaribu Mungu anaweza kukubariki.
Amen.
Ndio maana ndani ya tumbo la simba ambaye hata nyuki wenyewe akiwa hivi hai wanamwogopa, lakini humo waliweka asali. Kumbe kwenye majaribu yako bado pia Mungu amesaza mazuri yatatokea. Kwenye mapito yako ambayo unapita bado Mungu anatengeneza uzuri ambao hata watesi na adui zako watashangaa.
Amen.
Nani anaamini aseme amen?
Amen.
Nani anaamini aseme amen?
Amen.
Angalia vizuri. Hawa watu wameshapewa dondoo kwamba simba aliyouliwa ndani yake kuna asali. Kwa hiyo wanatakiwa waende waangalie. Wanachungulia, wanakuta kweli nyuki wapo na masiga ya asali hapo. Tufanye kama tulikuweko kipindi hicho. Kinachofuata ni kwamba tunamwangalia mjasiri mmoja ambaye anaweza kuonja asali inayotoka ndani ya tumbo la simba, ili atuambie kwamba ni asali kweli au ikoje. Yamkini huyo mtu alipoonja aliona utamu. Na kama waliogopa, walimchukua yule yule Samsoni wakamwambia, Bwana Samsoni, sikiliza. Sisi huu mchezo hatujauelewa kwa sababu tunaweza tukala kumbe kuna sumu na tukafa wenyewe. Tunataka tuone hiyo asali yako ni asali kweli. Kwa Samsoni ndo alitakiwa awe tester, maana achukue asali aionje na wao waamini kwamba ni kweli asali au sio asali. Kwa Samsoni, turudi nyuma, Maandiko hayo yamkini hajaandikwa, ila nakupa tu ufahamu kidogo. Sema amen. Kwa Samsoni yamkini sasa yeye alienda akachukua ile siga la asali, alipolionja akatikisa kichwa akasema, "Oh, so sweet, so sweet." Sijui alikuwa wazungu wale, hata sielewi, lakini hivyo, so sweet, so good, so good. Alafu wakati anakula, kihelehele mmoja naye wa pale kwa mfalme wao akasema, "Ngoja na mimi nionje, huyu anatudanganya. Inaweza kuwa ni chungu lakini anatuonyesha kwa sura." Alipoigusa naye akasema, "Oh, so sweet, so sweet." Hiyo ndio maana ya kuandaa meza mbele ya watesi wako. Waliosema hautoolewa, wao ndio wapiga vigelegele kwenye harusi yako. Waliosema hautojenga, hao ndio watasema umejengaje fence ya namna hii. Mungu akuwezeshe neema hiyo kwa jina la Yesu aliye hai. Anayeamini aungane pamoja na mimi aseme amina.